Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Ndio.
Tufikishie salamu zetu kwa Mzee Mpili.
Sawa.
Wanasema Yanga walibahatisha bwana.
Nakubali maneno yao yawe hivyo hivyo na wajiamini hivyo hivyo, lakini shughuli yote na imani inapigwa Kigoma. Na mimi na uhakika Kigoma hawatoki, kwa sababu Yanga wakiwa na watu waliokuwepo nao wana uhakika wa kushughulikia mpira, na timu yangu naamini iko vizuri na wanasikia kama mzee wao Mzee Mpili anaingia anaongea ndani ya media zote na anaeleweka sasa hivi. Mimi ndio jazi kubwa naongoza, nakwambia ukweli kwa sasa hivi.
Wewe ndio umeshikilia usukani.
Mimi ndio nimeshikilia usukani. Hiyo kitu sio ya kubahatisha. Kigoma mimi nasema napiga, sio mchezo. Kuanzia kwenda lile moja litazidi moja, watahesabu magoli.
Na kwa mbili.
Watahesabu magoli. Siwezi kukubainishia mbili, lakini watahesabu magoli. Hiyo hakika huo ninao.
Lakini mzee wetu Mpili, huu ujasiri wa haya maneno unatoka wapi? Kwa sababu tunajua ambaye anapanga kikosi na anaifanya chaguzi za wachezaji pia, nani aanze nani akae benchi ni mwalimu. Mzee Mpili kwa nini anasema haya maneno kwamba yeye ndo Sterling pale?
Sterling kwa mipango ya mpira, keep line ya mpira nampa kocha advantage kubwa, kwa sababu kocha wa sasa hivi namuona katika Yanga Afrika kabadilishwa vizuri sana na kaiona timu iliyokuwepo kidogo inamsikiliza. Timu sasa hivi inapiga mpira, sisemi katika kusema ushindi. Mpira wa majuzi wiki iliyopita umeonekana ndani ya ground, kwa sababu kwanza hakutaka kuwachukua wakubwa wakubwa, kachukua vijana wadogo wadogo, Akawaweka na akawaweka, wanapiga mpira na mpira ulikuwa unapiga unaonekana mpira wao uko safi, wanaelewana vizuri, wanapiga mpira.
Upambanaji. Kwa hiyo wewe kujiamini, unajiamini kwenye mambo ya confidential.
Confidential ni sahihi, hiyo ni sahihi kabisa unalozungumza. Sasa Simba wanajiamini sana wao.
Labda Mzee Mpili, kwenye historia za vilabu vyetu hivi vikubwa kumekuwa kunajitokeza watu kama ya aina yako ambao huwa wanaaminisha watu kwamba wanasaidia kupatikana kwa matokeo, lakini baadaye wanapokuja kupata nguvu kubwa na kuaminika wamekuwa ni sehemu ya watu ambao wanatengeneza migogoro.
Bwana.
Labda wewe kwa mtazamo wako, kwa hichi ambacho unachokifanya na unachojivunia nacho, labda malengo yako ni yapi hapo baadaye?
Mimi hapo unasema migogoro, sijakuelewa migogoro aina gani?
Yaani nazungumzia kwa maana ya watu ambao huwa wanaaminisha kwamba wanasaidia kwa timu hizi kupata matokeo, kama wewe unavyotuaminisha kwamba umekuwa sehemu ya chachu ya matokeo ya Yanga, na baadaye watu wakitengeneza imani kubwa juu yako, yani kwa maana ya kutengeneza imani yako kwa kusema kwamba Mzee Mpili ndiye anayesababisha kwamba Yanga wapate matokeo chanya, labda baadaye sasa mnataka labda sauti zenu zije zisikike. Inawezekana wakaja kusema kwamba viongozi labda wafanye kazi zao vizuri, sisi bila ya mimi labda hatuwezi kushinda, labda viongozi wanipatie hiki na hiki. Je, najaribu kukuuliza, je, wewe utakuwa ni mtu wa namna hiyo au ni mtu ambaye unatafuta tu furaha?
Mimi nikwambie babangu, siwezi kushughulika swala kama hilo. Kwanza kichwani mwangu, katika mawazo yangu alipo katika Yanga Afrika. Mimi katika Yanga Afrika nataka brand yangu, nasema nataka Yanga iwe inapiga magoli na uhakika. Mimi kusema kana sijui labda kiongozi wamefanya hivi, mimi nataka hichi. Mimi sio kama kina Kilimari. Mimi sio kama kina Kilimari kwa sababu wale walikuwa kina Kilimari
Tumwache mzee, ametangulia mbele ya haki.
Izime simu.
Msaidie mzee wetu hapo simu yake.
Funga kabisa simu au wengi.
Unajua mzee maarufu sasa hivi simu inaita sana.
Mzee Akilimali ametangulia mbele ya haki, tumwache, yake yashapita.
Ndio maana nakwambia mimi siwezi kuwa kama yeye.
Eti ya.
Mzee Kilimari pamoja kapita, lakini Mzee Kilimari alikuwa anaongea maneno sio mazuri sana katika Yanga Afrika. Kwa sababu
Sasa
Tumwache mzee, ameshatangulia mbele ya haki.
sawa.
Mzee Mpili bwana, unasema una watu.
Yeah.
Na mimi nikikusikiliza na watu wanaokusikiliza pia wanasema na watu na watu.
Ndio.
Hao watu wakina nani?
Na watu si unawajua mimi mwenyewe bwana, kama vile wachezaji. Funga simu kabisa hiyo, na hao hawawezi kwangu mimi, funga kabisa.
Zima simu bwana hiyo.
Hiyo funga zima.
Funga mwenyewe akasema funga kabisa.
Funga simu au wewe wawezi au.
Au
Funga simu au mtihani.
mpeleke kijana wake pale hapa hapa.
Hata iweke hapa hapa, sikafunga, kashafunga. Hapa hapa, upeleke chini.
Tuizime kabisa alafu funga kabisa hiyo.
Basi. Haina shida.
Tushaifunga sasa imetulia.
Haina watu kina nani, hao watu wanakuwa confidential, confidential hawaweki hadharani kwa kuwa hiyo mpira ujue unafanya mambo mengi.
Au watu kina nani? Unasema na watu na watu. Hawaweki hadharani?
Mambo mengi sana. Kwa nikikueleza Simba walipokuja Rufiji, Simba Rufiji hawaachi kuja.
Hawarudi.
Wanakuja Rufiji Simba. Simba mpaka Rufiji ishafika. Wanafanya mambo.
Na wanasaidiwa na watu wao, jamaa zao Simba Rufiji wanafika. Huyu aje kisha kuja Rufiji chini ya mara mbili. Aje.
Kwa hiyo umezuia hiyo sasa hivi wewe ndio unapambana pale Rufiji.
Sisi kila mtu ana watu wake kule.
Ah, wewe una watu wake?
Kule kuna vilabu viwili.
Okay.
Kule kuna African na kuna timu ya kule ingine inaitwa ya badala African, na kuna timu ingine kule inaitwa nini ile timu yao ya Simba, jina linanitoka. Lakini kule kuna pande mbili, kuna vilabu viwili, Simba Yanga wako Ikwiriri. Yanga ni wanaitwa African, Ikwiriri African au ndio Yanga.
Ikwiriri African.
Washawahi kuja hapa Yanga, washakaa karibuni mwezi mzima wakatrain na walipiga mpira katika makombe yetu haya ya madogo madogo ya kombe zetu ndogo ndogo, na walichukua kwa lilipo hapo, walikuja vizuri na wakakaa wakahudumiwa vizuri, na wenyewe wakaja na mambo yao wakafanya vitu vizuri tu, vyakula kila kitu kwa miaka ya nyuma. Sasa nimeshakumbuka jina lao pale. Kuna timu nyingine ya Sunderland inaitwa Ujamaa.
Ah, Ujamaa.
Jina lake ni Ujamaa. Sasa Yanga Afrika ndio jina lao, wanaitwa African.
Okay.
Yanga African au ni watoto wa Yanga kwa lilivyo.
Ndio.
Bali wanapiga mechi, lakini siku hizi kidogo kumeblock, hakuna mpira uliokuwa mzuri katika timu zote mbili, kwa sababu unajua mpira wa kisasa watu watakikana wapate riski.
Kwa hiyo huwa zinapigwa mechi pale. Okay.
Kuna wengine wachezaji wanalima, kuna wengine wachezaji wanakwenda kuvua. Sasa hicho kitu hatawezekana, time inakuwa
Ah, wanatafuta pesa Kujikimu.
maisha too late time, kwa sababu timu hazina watu, na kama hazina watu, watu wanajitengenezea wenyewe maisha yao wachezaji. Lakini wachezaji wapo.
Yeah.
Kuna mchezaji katoka kule, yuko katika timu hii ya Kagera, ni mchezaji wa mwalimu mmoja, mwalimu mkuu, kashatokea Yanga, Yanga wakampeleka katika awa Kabila, anaitwa yule mtoto nani huyu, kanitoka kidogo. Alikuwa katika Yanga, Yanga wakampeleka Kagera.
Yusufu Mhilu.
Yes, Yusufu Mwiru yule mchezaji wa kule.
Okay.
Na alikuwa anapiga mpira, na hata sasa hivi naona mpira wake kidogo unabadilika, unapanda. Kwenda saa nyingine akarudi tena Yanga, Yusufu Mwiru yule mtoto wa mwalimu.
Unatamani arudi?
Anaweza akarudi kwa sababu yule si anakuwa klabu yake kule, yule kule hajasahau. Akiwa yuko kwenye mapumziko lazima aje, baba yake yuko kule.
Ah, naipenda.
Anasomesha shule babake.
Ndio.
Lakini sasa hivi kisha staff, alikuwa anasomesha nini sekondari babake yule Mwiru, mwalimu wa sekondari wa Ikwiriri.
Okay.
Kwa hivyo babangu Simba wamejipanga. Hii nikwambie ukweli, Simba mechi wamejipanga. Mechi ya Kigoma wamejipanga.
Wamejipanga.
Lakini kujipanga kwao, wao wamejipanga kwa ajili wamefungwa hapa na Yanga. Sasa mimi nasema Yanga kombe lile kuliacha haliwezekani. Simba akae ajue hayo matokeo wanayapanga wao kutokana na mipango yao kusema sisi kombe tutachukua, hiyo kitu asahau. Mimi nasema
Kombe ni la Yanga.
mimi Mzee Mpili nasema kombe la Yanga, na wakifanya mchezo kombe hilo tunachukua, na tena mechi ya hisani sijui tuwaachie, lakini akifanya mchezo tunaweza tukapiga mechi zote tatu.
Piga zote.
Oho, zikawa tatu, kwa sababu Unguja tumewapiga hapa, tushapiga mechi mbili, ile tukiwapiga mechi ya tatu tunaweza tukamaliza zote mechi nne.
No.
Uhakika huo mimi ninao, sisemi maneno ya kubahatisha. Hivyo vitu vipo.
Uhakika.
Uhakika ndio nasema hii mechi iliyopigwa hapa moja itazidi zaidi ya moja.
Asante.
Uhakika huo mimi ninao.